Karata. Aya, sasa tukija katika packs of card, ile jumla ya zile karata zote, karata katika kabox kamoja zipogo 52, ambazo katika hizo hapa karata zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Nasema first kuna red card, second kuna black card. Ambao tukija red card ni hizi karata za rangi ya nyekundu ambayo jumla zote tumesema ziko 52, ambapo basi tunasema hivi red card ziko 26 and black card ziko 26, ambao ukijumlisha toto yao utapata ni 52. Basi tukianza na red card ambayo ziko 26, zenyewe zimedivide into two parts, ambayo cha kwanza tunasema kuna heart ambayo tunaita kopa, haya ya pili tunaita diamond ambayo tunaita kisu. Kwa hiyo basi heart kopa yenyewe zipo 13 na ile diamond ambayo ndio kisu zipo 13. Tukija kwenye black card ambayo jumla zote zipo 26. Aya, black card na zenyewe zimedivided into two parts, ambao tukianza ya kwanza kuna kuwepo kuna club ambao tunaita karanga, zenyewe zipo 13. Tukija nyingine ambayo inaitwa spade, jembe, zenyewe zipo 13. Kwa hiyo ukizijumlisha zile zote unapata 26. Katika karata kuna kuwepo kuna zile karata special ambayo yale majoke ambao kama ulishawahi kucheza karata. Zile special card. Hizi hapa special card zenyewe zipo nne. First tunaanza kuna king card. King card. Second kuna queen card. Third kuna jack card. And fourth kuna kuwepo kuna arc cards, ambazo hizi hapa hivi wakwambia event of special card au jina jingine wanaziita court card, jumla zipo nne. Kwa hiyo kuambia black card jumla zipo 26. Kuambia spade hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo idadi ndio kutajia hapo. Kwa hiyo basi katika karata kale kote unaweza kuna maswali yake ya probability nitakuletea hapo jinsi gani ya kuya solve. Ni simple. Endelea kufuatilia mpaka mwisho, naamini kuna kitu utapata. Zinazoitwa face card. Hizi hapa karata face card zenyewe jumla zipo 12 ambazo zipo katika face card. Cha kwanza kuna kuwepo kuna king. Kwa hiyo hapa king ipo king ya kopa, king ya kisu, king ya karanga na king ya jembe. Tukija kwenye queen na penyewe hivyo hivyo kuna kuwepo kuna queen ya kisu, queen ya karanga, queen ya kopa na queen ya jembe. Tukija tena kwenye karata nyingine ya mwisho ambayo inaitwa jack. Jack na penyewe vimegawanyika hivyo hivyo, kuna kopa, kuna kisu, kuna karanga na kuna jembe. Basi kulingana na jinsi karata tulivyokuwa tunaelezea, mfano wake huu hapa tunaopiga kapo hapo, twende pamoja. Cha kwanza, ila maswali nasemaje? Mfano wake nasema one of card is drawn from a pack, find probability of. Wakatupa swala kwanza tutafute club card, la pili tutafute arc card, C special card, la na la mwisho face card. Cha kwanza unaanza solution. Haya, lakini unavyofahamu kuwa sample zetu space hapa hivi, sample space zetu zile packs of card, jumla kadi zetu zipo ngapi? Kwa hiyo tukija number of sample space, jumla karata zetu zipo 52. Haya, kama zipo 52, kwa hiyo tunaanza swali la kwanza, natuambia tutafute probability ya club card. Kwa hiyo basi hapa hivi event yetu, event itakuwa ni club card. Tukija number of event, je, hizi hapa club tunasema karanga, je, zipo ngapi? Karanga jumla zipo 13. Haya, zipo 13. Kwa hiyo basi unakuja probability tunayofahamu ni sawa sawa na kuchukua number of event divide by number of sample space. Kwa hiyo probability hapa hivi itakuwa sawa number of event ni 13 kugawa number of sample space ni 52, ambao ukirahisisha hapa utakuja kupata probability yako ni moja ya ngapi? Moja ya nne. Kwa hiyo utakuja kuandika probability of club card, utasema was moja ya nne. Twende swali la pili, anatuambia tutafute B arc card. Hii hapa karata hii ndio ile yenye A ambayo hii hapa hivi jumla ya karata hizi hapa hivi jumla zipogo nne. Kuna kopa, kuna karanga, kuna kisu na kuna jembe. Kwa Kwa hiyo basi hapa event yetu itakuwa ni arc card, arc card. Aya, number of event, je, jumla zipo ngapi? Zipo nne. Kwa hiyo tutakuja probability. Probability is equal to number of event divided by number of sample space. Kwa hiyo basi hapa hivi itakuwa probability yetu ni sasa number of event hapo ni 4 kugawa number of sample space ni 52, ambao ukirahisisha hapa hivi utapata ni 1 ya 13. Kwa hiyo hapa hivi ndio itakuwa probability yako. Kwa hiyo utaandika probability was, utasema ni 1 ya 13. Ah, tunakuja mfano mwingine. Mfano mwingine, tunakuja kipengele kingine C, wanatuambia tutafute special card. Special card. Haya, hii hapa C wanatuambia special card. Haya, event yetu hapo hivi itakuwa ni special card. Haya, tulisema kwa special card jumla zipo nne, kwa hiyo number of event itakuwa ni 4. Kwa hiyo utakuja probability hapo ni sasa kuchukua number of event divide by number of sample space. Kwa hiyo probability yetu hapo hivi itakuwa sawa na kuchukua 4 kugawia 52, ambao ukirahisisha hapa hivi utapata 1 ya 13. Kwa hiyo probability of special card itakuwa 1 ya 13. Tunakuja kipengele cha mwisho, umetuambia face card ambao ndo D. Face card. Tumesema kuwa face card. Kwa hiyo event yetu hapa, event itakuwa ni face card. Tukisema number of event, je, face card zipo ngapi? Zipo 12. Kwa hiyo utakuja probability hapa, sasa kuchukua number of event divide by number of sample space. Kwa hiyo probability hapa hivi itakuwa sawa na kuchukua 12 kugawa kwa 52. Haya, unaweza ukarahisisha. Haya, kwa 4 hapa 3, kwa 4 hapa 13. Kwa hiyo probability yetu hapo hivi itakuwa ni 3 ya 13. Kwa hiyo utakuja kumalizia face card probability of face card utasema was ni 3 ya 13. Kwa hiyo basi hapa hivi jinsi maswali ya probability katika kadi ndivyo yanasoviwa kwa staili hii.